Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya dabi ya Kariakoo kumalizika na kutokea sare ya kutokufungana, Simba siku ya kesho wanakwenda kupambania pointi 3 huko mkoani Lindi. Tayari klabu ya Simba imeweka wazi wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tayari kocha Pablo Franco ameorodhesha wachezaji hawa. Upande wa magolikipa, Beno Kakolanya yupo kwenye kikosi, tunafahamu pia ubora wake na kuna dalili kubwa ya kuweza kuanzishwa kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia Aishi Manula naye pia yupo kwenye orodha ya kikosi ambacho kipo huko mkoani Lindi pia kusaka pointi 3 kwa siku ya kesho. Upande wa mabeki, Israeli Patrick Mwenda ameweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Mohamed Hussein naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Shomari Kapombe, beki kisiki huyu, beki mwenye ubora wa hali ya juu, naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika siku ya kesho. Lakini pia Pascal Wawa naye pia yupo kwenye orodha ya kikosi ambacho kitakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia Henock Inonga namna ambavyo anafanya kazi, basi hautashangaa pale ambapo atakuwa ni beki bora ndani ya NBC. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kocha Pablo anaendelea kujivunia. Joash Onyango naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Upande wa viungo, Erasto Edward Nyoni mkongwe huyu yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Ni muda mrefu pia hatujaweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza, hivyo huenda siku ya kesho kocha Pablo akaweza kumpa nafasi. Mzamiru Yasin naye pia yupo kwenye orodha ya kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tadeo Lwanga naye yupo kwenye orodha ya kikosi kitakachohusika kesho, pamoja na Jonas Gerard Mkude. Hao ni upande wa viungo wa kabaji, lakini pia viungo washambuliaji namuona hapa Ral Bwalia yupo kwenye orodha, namuona pia na Kratos Chota Chama. Viungo hawa wa kimataifa wenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo nao wapo kwenye orodha. Upande wa mawinga, Kibu Dennis yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika siku ya kesho. Pape Ousmane Sakho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji watakaohusika siku ya kesho. Yusuf Muhilu naye pia amewekwa kwenye orodha pamoja na Peter Banda. Upande wa washambuliaji, John Raphael Bocco nahodha yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Meddie Kagere naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo pamoja na Chris Mugalu naye pia yupo kwenye orodha. Na hicho ndicho kikosi rasmi ambacho kimeweza kutangazwa na kocha Pablo Franco kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wako, unaona wapi klabu ya Simba kwa mchezo huo wa Namungo? Ni mchezo ambao utakuwa sio rahisi, ni mchezo ambao ni mgumu kweli kweli, lakini hicho ndicho kikosi rasmi. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.